Ninaloweza kulisema sasa hivi, japo linaweza lisiwe na umuhimu, lakini lenye umuhimu zaidi ni kuwaasa Watanzania kwamba ile tabia ya kusifia mtu baada ya kuwa amekufa kwa matendo yake mazuri, wakati hapo awali walikuwa wanamsema vibaya, waiache. Hiyo inazidi kuchonganisha taifa letu. Leo hii Mheshimiwa Lowassa, kuna kipindi watu walimsema sana, hata mimi niliwahi kumsema sana, lakini baadaye nilikuja kugundua, tulipokutana upinzani, nilikuja kugundua kwamba yule baba alikuwa na moyo safi, alikuwa mwema sana, alikuwa anapenda watu, alikuwa hapendi umasikini, na ndio maana watu wote, umati huu unadhihirisha kwamba huyu baba watu walikuwa wanampenda, watu walikuwa wanakubali yale yote aliyokuwa anayazungumza, lakini ni bahati mbaya hawakumuelewa, aidha kwa kushurutishwa au kwa kupenda. Lakini naloweza kusema huyu baba ni mfano wa kuigwa. Kuna mambo ambayo mimi aliniambia, tulikuwa wote CCM, baadaye tukaenda upinzani, mimi nikatangulia kurudi CCM, yeye akaja baadaye. Alichoniambia siku amekuja Kahama wakati wa kampeni za urais, alikuta umati mkubwa sana wa watu, akaniuliza, Lembeli, hawa wametoka wapi? Nilichomwambia, nilimwambia mzee, maisha ni watu na watu ni maisha, siasa ni watu. Kwa hiyo mimi sina la kusema zaidi ya hapa. Akaniambiaje, Lembeli, tukiwa kule bungeni wakati wa misukosuko yangu mimi nilikuwa sipendi kabisa hata kukuona. Sasa nikamuuliza kwa sababu gani? Na mimi hulka ya kumsema mtu vibaya, mimi nilichokuwa napinga ni ufisadi, wizi na kadhalika, lakini nilikuwa sinyoshi mkono kwa watu. Na kuna kipindi nikiwa kule bungeni watu walianza kusafishana, nikasimama nikasema tuache unafiki waheshimiwa humu ndani ya bunge, au chama kiache haya mambo. Kama wanaanza kuwasafisha huyu huyu huyu, mbona mheshimiwa Lowassa amsafishi? Na alikuwa amekaa mbele yangu. Basi baada ya hapo nimeendelea kuishi naye kusema kweli, nafikiri mpaka mauti. Nimekwenda kwake mara nyingi, amenipokea, tumeongea. Kwa hiyo Lowassa alikuwa ni mtu wa watu, ni mtu aliyesimamia yale aliyoyaamini na aliyapigania, na hicho ndicho alichoniachia mimi. Naamini na baadhi ya Watanzania walio wengi, ushuhuda uko hapa. Nawashukuru jamani. Kwanza, viongozi wa sasa hawana muda wa kujifunza. Ni watu wanaoingia madarakani na kuanza kutafuta namna ya aidha kujipatia umaarufu au kujipatia pesa. Kwa hiyo itachukua muda mrefu sana taifa hili kupata viongozi kama Lowassa. Na ukumbuke kwamba hawa kina Lowassa, kina Kikwete, kina nani ni watu ambao walilelewa, waliandaliwa kuja kuwa viongozi. Sasa hivi hakuna anayelelewa. Kibaka anaokotwa huko, unamkuta yuko pale, ana madaraka, ana mamlaka, hana hulka ya uongozi, na uongozi haununuliwi, dada yangu. Kwa hiyo mimi nasema viongozi wa sasa wajifunze, wajifunze maisha ya Lowassa yalikuwaje, maisha ya Kikwete, maisha ya kina Nchimbi. Nchimbi sasa amekuwa katibu mkuu, fine, lakini